Shosti Tusemezane.
Leo wanaume jamani, niko upande wenu. Wanawake wenzangu, wadada wenzangu, wanaume wameniambia kwamba wao wanataka vitu vitatu tu kutoka kwa mwanamke. Kwenye kile kikao kile wamenishirikisha kwamba wanataka mwanamke awe na vitu vitatu: sikio la kumsikiliza, kichwa au akili ya kufikiria, mdomo wa kumfariji. Hivi vitatu tu. Tena wakaenda mbali wakaniambia hivi, ukiwa na mwanamke ambaye ukimwambia jambo lako anakusikiliza, anakuelewa, analifikiria na anakupa mwelekeo fulani, ndio udhaifu wa wanaume wengi. Achana na haya maumbile, achana na sijui starehe, achana na nini, lakini wanaume wanataka vitu vitatu. Na wanaume wengi ambao wamestick kwenye mahusiano yao ya muda mrefu au wamefanikiwa au tunasema ndo role models, whatever it is, lakini wao wanaamini wakiwa na mtu ambaye ndo ubavu wake, ambaye ana hivi vitu vitatu, wako complete. Kwa nini? Kwa sababu wao wanajua wao ni watimizaji. Yaani wao wajibu wao ni kutimiza. Sawa? Yaani kwamba mwanaume jukumu lake ni kutimiza, lakini mwanaume anataka kuwa na a pillow to rely on, a shoulder to rely on. Na akipata mwanamke ambaye ana hivi vitu vitatu hivi, anakuwa complete mwanaume kwa huyo mwanamke. Najua leo comments zitakuwa sasa tufanyeje? Mara mnatuambia kitandani, mara mnatuambia nini, mara hayo mengine hayo. Hayo mengine hayo yapo. Ni kama sisi wanawake, unataka care, unataka sijui akufanyie shopping, unataka ajali watoto, unataka afanyeje, na wao wana vya kwao wanavyovitaka. Maana ndio tukitoa mambo mengine tunawaambiwa unatakiwa sijui upake dawa, umeze vipi, ufanye. Tukitoa mambo mengine yote, tuje kwenye uhalisia wa maisha. Kuna uchumi, kuna magonjwa, kuna maradhi, kuna biashara, kuna nini. Tuna maisha mengine baada ya mambo mengine. Lakini mwanamume yoyote anataka mwanamke mwenye vitu vitatu. Hakikisha mwanamke una vitu vitatu. Vitatu tu. Sikio la kusikiliza. Sio haya sasa ndo nakusikiliza. Kusikiliza na kuelewa. Akili au kichwa kinachotafakari. Cha tatu, mdomo, kinywa kinachomfariji. Mpo? Naamini ujumbe nimeufikisha. Jamani, hizo siri tatu hizo. Hem, tuzifanyeni kazi alafu turudi kwenye comment hapa tuseme kama zimefanya kazi au hazijafanya kazi, au na mimi nimeambiwa uongo. Comments jamani, comments, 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 tuone. Wewe unahisi hizi tatu zinafanya kazi kwako au wewe una zako nyingine za kutuambia?